Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Februari 14 mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya Jumatano. Watu duniani kote wanasherehekea siku kuu ya wapendanao duniani. Wazungu wao wamelipa jina kwa siku ya Valentine's Day, lakini huku kwetu Uswahilini ni siku ya wapendanao, watu kuvaa nguo nyekundu na kutoka pamoja, mtu na mpenzi wake kwenda sehemu fulani kutulia, lakini pia na kuweza kuongea mambo kadha na wakadha katika maisha ya hivi sasa, lakini pia na kuweza kupanga mipango yao. Lakini natumai kwamba mzima na wewe mtazamaji wa Mashushi TV umeweza kusherehekea vyema vilivyo, lakini pia natumaini kuwa na umeweza kupokea zawadi. Mimi tayari nimeweza kupokea zawadi, lakini pia natumaini na wewe umeweza kupokea zawadi katika siku hii ya Valentine's Day ama siku kuu ya wapendanao huku kwetu Bongo Tanzania, Dar es Salaam, Uswahilini tunaita hivyo kwamba ni siku ya wapendanao. Lakini taarifa leo, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa zilizoweza kujiri katika nyanja zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, na amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya kifanye mpaka watu kapelekea kumzungumzia. Lakini siku ya leo ni siku ya leo klabu ya Young Africans ndio imepelekea sisi hapa kuweza kukutana na kuweza kukufahamisha taarifa kuhusu klabu hiyo, ambapo imeweza kutoka orodha ya vilabu 10 bora vya soka barani Afrika kwa mwaka 2024, na takwimu hizi ni kutoka katika chanzo cha kuaminika cha Opta Power Rankings, ambapo ni zimeweza kutoka takriban vilabu 10 ambavyo ni katika mwaka 2024 ni orodha vilabu bora vya soka barani Afrika. Klabu ya kwanza ni kutoka kule nchini South Africa, wakijiita wazee wa Bafana Bafana. Hawa ni Mamelodi Sundowns wakishika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imekamatwa na mafarao wa soka la Afrika, hawa ni Al Ahly kutoka kule nchini Misri, lakini pia Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Lakini pia nafasi ya nne imekamatwa na kocha ambaye aliwahi kuifanikisha Young Africans kufika fainali za mashindano ya CAF kwa mara ya kwanza. Huyu ni kocha Rashid Mohamed bin Nabi, lakini pia aliweza kuifanikisha Young Africans kuweza kutoa mataji mawili mfululizo katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia aliweza kufanikiwa kuipa Young Africans ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia na ubingwa wa ngao ya jamii. Lakini kwa hivi sasa yupo kule nchini Morocco katika klabu ya FAR Rabat. Nafasi ya tatu imekamatwa na CR Belouizdad, lakini pia nafasi ya sita imeweza kukamatwa na timu ya machampions wakijiita ni the Home of Champions. Hawa ni Young Africans Sports Club wakishika nafasi ya sita. Lakini pia timu nyingine nafasi ya saba imekamatwa na timu kutoka Tunisia ambayo hii ni Esperance de Tunisia. Lakini nafasi ya nane imekamatwa na USM Alger kutoka kule Algeria. Lakini pia nafasi ya tisa imekamatwa na timu kutoka Misri, hawa ni Pyramid FC. Lakini pia nafasi ya 10 imekamatwa na Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Petro de Luanda naye pia akishika nafasi ya 11. Simba Sports Club kutoka Tanzania ikishika nafasi ya 12. USM Alger kutoka Algeria ikishika nafasi ya 13. RS Berkane ya kule nchini Morocco ikishika nafasi ya 14 na FUS Rabat kutoka kule nchini Morocco ikishika nafasi ya 15. Hivyo Young Africans imeweza kuipiga bao watani wenzake ambao ni Simba Sports Club kutoka Tanzania. Wote hawa wameweza kuingia katika listi ya vilabu ama orodha vilabu bora vya soka barani Afrika kwa mwaka 2024, na hizi ni kwa mujibu wa takwimu kutoka chanzo cha kuaminika cha Opta Power Rankings. Young Africans ikishika nafasi ya sita, lakini Simba yeye ameshika nafasi ya 12, huku nafasi ya kwanza ikikamata na wazee wa Bafana Bafana kutoka kule South Africa, lakini pia nafasi ya pili imeweza kukamatwa na Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja la Official Moto Msanaji, lakini pia nenda kule Instagram tu follow kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye Mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.